Inawezekana kabisa hofu ulionayo ndio inakutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Watu walimuonea wivu Daniel, wakatafuta namna ya kumwangamiza, lakini wakashindwa, kwa sababu Daniel alikuwa ni mtu mnyofu mbele za Bwana, alikuwa ni mtu mwadilifu, kwa hiyo hawakuona kosa kwake. Unajua, wakajipanga watengeneze sheria chafu chafu, wakasema huyu tukimtaka huyu twende kwenye sheria za Mungu wake, tumzuie kuombaomba kwake. Na unajua wakamshauri mfalme na nini, wakaweka ile sheria kwamba hakuna mtu anatakiwa kuomba kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa Mungu wao. Ikapita ile sheria. Daniel alipojua sheria imepitishwa, unajua ndio kwanza akapata ujasiri ndani yake, akawa anakwenda asubuhi, anafungua madirisha yake, anaomba kwa Mungu aliye hai, maadui zake waone. Anakwenda mchana, anafungua dirisha, anaomba maadui zake waone. Anakwenda jioni, walivyoona tu wakamwambia mfalme, mfalme, Daniel mtumishi wako amevunja sheria yako. Na mfalme alikuwa anampenda Daniel, alikuwa anajua uadilifu wake. Mfalme akasikitika sana moyoni mwake, lakini hakuwa na namna, maana sheria ndio inasema. Ikabidi Daniel atumbukizwe kwenye tundu la simba. Simba ambao walikuwa wakali, hawajakula siku 7, unajua, kiasi kwamba ukimteremsha mtu namna hii wanammalizia juu kwa juu, unajua. Biblia inasema wakamtumbukiza, alafu wakafunika kwa jiwe juu, alafu wakapiga muhuri, unajua, wakapiga muhuri kwamba huyu hakuna kutoka mahali hapa. Mfalme akaenda nyumbani kwake kulala. Biblia inasema akacheza mziki, sijui akafanya nini. Alipolala asubuhi akaamka, akaenda akamwambia, Daniel, Mungu wako unayemtumikia amekupigania. Daniel akasimama akasema, mfalme, uishi milele, uishi milele mfalme, na ijulikane uwezo wa Mungu aliye hai, kwamba Mungu aliye hai ninayemtumikia amenipigania. Maana alikwenda akashika vinywa vya simba namna hii, na simba hawakuweza kunidhuru, unajua. Maana alipoingia simba wakaanza kumlambalamba Daniel, unajua. Bwana asifiwe sana, badala ya kumwangamiza. Mimi nakwambia inawezekana watu wameweka muhuri kwamba ndoa yako haitamaliza miaka 10, lakini mimi nakwambia tunavunja huo muhuri kwa jina la Yesu. Inawezekana wamesema ya kwamba hautafikisha miaka fulani utakufa, lakini mimi nakwambia tunavunja huo muhuri kwa jina la Yesu. Inawezekana wameweka muhuri kwamba hutafanikiwa kibiashara, huo muhuri tunauvunja kwa jina la Yesu. Mungu tunayemwabudu katika jina la Yesu Kristo, yeye atatupa ushindi kama Daniel. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusimame wote.